Naam, tuachane na siasa za hazina NGCDF. Hebu tazama hii. Wanasema kwamba siku za mwizi ni 40. Siku hizo zilitimia kwa washukiwa wawili wa wizi walipofumaniwa na nyuki katika eneo la Ongata Rongai kwenye kaunti ya Kajiado. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hiyo.
Kizaazaa kimezuka hapa Ongata Rongai baada ya washukiwa wawili wa wizi kukamatwa huku wakazi wakiwa na ghadhabu kutokana na visa vya uhalifu ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa siku baada ya nyingine. Akizungumza wakati wa tambiko baada ya kuwanasa wezi hao, Daktari Waswa Wanyuki alisema kuwa kazi yake ni kwa ajili ya kushughulikia watu wenye matatizo.
Kuna muda anaweza kuja akwambie, "Daktari, mimi sitaki mambo yangu ifike kwenye media, kwa hivyo lazima nifanye mambo hiyo kisiri, wamrudishie vitu yake kisiri." Ukawa na ule mwenye anajitokea kama huyu dadangu Sheila vile alikuja hapa anasema, "Nataka hao watu wajitokeze wenyewe, kila mtu apate kuona hiyo ulimwengu."
Sheila Kuyani, mkazi wa Rongai ambaye alikuwa ameibiwa, alisema kuwa alitafuta usaidizi kwa daktari huyo kwa sababu polisi walichukua muda kumsaidia.
Ilibidi tena nirudi kwa polisi nipige ripoti. Polisi wakaniambia utarudi kesho. Sijui hao watatake time, vitu zangu zitapotea. Huyu daktari namuonaka kwa mtandao, namuona kwa TV. Ilikuwa sana hata masimu, ukiwa na simu mtu anakugonga tu simu inapotea. Wizi imekuwa hapa kabisa.
Washukiwa wakilia kwa majuto wakiomba msamaha.
Huyu mama ako hapa mwenyewe
Atusamee tu, hatarudia tena.
na gharama ambayo ameingia ndio mfika hapa.
Tusamee tu.
Noel Nabiswa, kaunti ya Kajiado.
Tukiachana taarifa hiyo ya vioja na viroja.